أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله ثم الحمد لله. الحمد لله الأول قبل كل شيء بلا ابتداء، والآخر بعد كل شيء بلا انتهاء. ثم الصلاة والسلام على أشرف الخلق محمد بن عبد الله صلى الله عليه وآله، وعلى آله الطيبين الطاهرين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ukisoma Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unakuta aya nyingi anazungumza kuhusiana na mwanadamu kufanya toba. Kwa kawaida ya mwanadamu ni kainun mutaghayyir, ni kiumbe ambacho kinabadilika, ni kiumbe ambacho kinaweza kubadilika kutokana na mazingira anayokuwepo yule mwanadamu, au anaweza akabadilika kutokana na ile ilmu aliyokuwa nayo akabadilika, ima akawa ni mwema au akawa ni muovu. Lakini pamoja na hayo, Allah Subhanahu wa Ta'ala akaweka misingi na akaweka sehemu ambayo mwanadamu yule kwa sababu anabadilika anaweza akafanya mambo mabaya, anaweza akafanya mambo ambayo hayamridhishi Allah Subhanahu wa Ta'ala, anaweza akapetuka mipaka, anaweza asifuate ile misingi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwekea. Lakini na yote yale Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ni mwingi wa rehma, Allah Subhanahu wa Ta'ala ni arhamur rahimin, ni mwingi wa huruma, ni mwenye kuwahurumia waja wake, ni mwenye kutambua ya kwamba mwanadamu ni dhaifu, lakini pamoja na ule udhaifu wake Allah kwa huruma yake akaleta toba. Mwanadamu atafanya mengine mabaya, atateleza kwa kukosea, kwa makusudi, lakini Mwenyezi Mungu kwa huruma yake akamwekea njia nyingine, njia ambayo itamrudisha kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala, njia ambayo itamsaidia mwanadamu yule asije kupata mambo mabaya, asije kuwa katika sehemu mbaya fi dunya wal akhirah. Ndiyo maana Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa huruma yake, Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa rehma zake akamwekea mwanadamu kitu ambacho kitamrudisha kwake pamoja na yote atakayoyafanya. Akaileta toba, akaileta toba ya kwamba mwanadamu atakapopetuka mipaka kwa kukosea au kwa ile nafsi, kwa sababu ya nafsi ni amaratun bisu, nafsi mara nyingi inaamrisha mambo mabaya. Sasa ikishampelekea kwenye mambo mabaya, Mwenyezi Mungu kamfungulia mlango mwingine ambao ni mlango wa toba. Ndiyo maana Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukisoma Qur'ani aya nyingi, Mwenyezi Mungu anamtaka mwanadamu atubie. Yaani Mwenyezi Mungu mwenyewe kwa huruma yake anamtaka mwanadamu aombe toba, aombe kwake. Yaani ni huruma ya kiasi gani Allah anampa mwanadamu. Ni rehma ya aina gani Mwenyezi Mungu anamletea mwanadamu ya kwamba utanikosea mimi Mwenyezi Mungu anajua ya kwamba wewe ni dhaifu, utanikosea, utateleza, utasahau, lakini anarudi anakuwekea mlango mwingine. Ukishateleza, ukisasahau, ukishakosea, basi urudi uniombe na mimi nitakujibu. Lakini sio urudi uniombe, Mwenyezi Mungu mwenyewe anataka tumuombe. Ndiyo ukisoma katika Suratu Tahrim aya ya 8, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawataka waumini waombe toba. Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, enyi ambao mna imani na Allah Subhanahu wa Ta'ala, waumini wa kisawasawa, tubu ila Allahi taubatan nasuha, tubuni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala toba iliyokuwa ni safi, taubatan sadiqa, toba iliyokuwa ya kikweli kweli, toba ambayo haina mashaka yoyote. Yani mtu anatubia lakini bado kuna jambo katika nafsi yake halijakaa sawa. Mwenyezi Mungu anasema tubu ila Allahi taubatan nasuha, tubuni kwa Mwenyezi Mungu, lakini tauba ambayo ni sadiqa. Tauba ile mkishaifanya, asa rabbukum, huenda Mola wenu. Na mara nyingi ikitumika katika Qur'ani, Allah anasema huenda. Allah Subhanahu wa Ta'ala jambo lile haachi kulifanya. Allah anaposema huenda haachi kulifanya, lakini kwa nini akasema huenda? Kwa sababu kuna mtu anaweza akawa na mashaka mashaka na Mwenyezi Mungu, ana vipande vya tauba havijakaa vizuri. Sasa akawa anashakashaka, huenda Allah huenda akanikubalia au asinikubalie. Allah anamwambia huenda Mola wako pia akakukubalia hiyo toba, huenda Mola wako akakusamehe. Lakini sio tu anakusamehe, wayudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, na pia akisha kusamehe anakuingiza katika pepo, pepo ambayo inapita chini yake mito. Sitaki kuingia kule, lakini maudhui ni maudhui ya tauba. Lakini tunaenda na aya Mwenyezi Mungu, tunapata funzo katika aya hii. Mwenyezi Mungu ameleta mlango wa tauba, halafu pia anaendelea kutuomba na kututaka tufanye toba. Lakini ukisoma pia katika Suratu Nisa aya ya 17 na 18, Allah anatuambia kwamba ni toba gani inayokubalika. Allah anatueleza ni misingi gani mtu akiifuata anaweza ile toba yake aliyoifanya akakubaliwa. Mwenyezi Mungu anasema innama taubatu ala Allah, hakika ya toba ile ambayo Mwenyezi Mungu anaikubali, lilladhina ya'maluna su'a bijahalatin, ni toba ya wale wanaofanya ubaya kwa ujinga. Yaani anafanya mambo mabaya sio makusudi, anafanya mambo mabaya kwa kuteleza, anafanya mambo mabaya kwa ile nafsi yake imempelekea ule muda akaghafilika akafanya mabaya. Lakini anapofanya mabaya halafu akarudi akakumbuka, akarudi akapata habari ya kwamba yale aliyoyafanya ni mabaya, anatakiwa aombe toba, Mwenyezi Mungu anamsamehe. Mwenyezi Mungu anasema watu wale wakishafanya uovu, ima kwa kutokufahamu au kwa kuteleza kinafsi, au ya kwamba nafsi yake imeghafilika kipindi kile, anafahamu jambo ni baya, lakini nafsi yake imeghafilika. Mwenyezi Mungu anasema thumma yatubuna min qaribin, kisha wanaomba toba kwa muda wa karibu. Lakini tukichukulia kwa muda wa karibu, ukisoma mufassiruna wengi wanasema Ya kwamba min qaribin, sio kwa maana ya kwamba amefanya kosa halafu akatubia moja kwa moja, na hali ya kuwa ndiyo inatakiwa vile, lakini kwa mtu ambaye amefanya bijahalatin, hajui, hatambui, halafu haelewi, akawa anaendelea kuyafanya yale mabaya kwa kipindi kirefu, lakini akaja akafahamu kwamba ni mabaya, akaja akafahamu ya kwamba natakiwa nilete toba, akaleta ile toba kabla almaut, akaleta ile toba kabla hajafa, basi ule muda wote unahesabiwa. Thumma yatubuna min qaribin, kisha wanaleta toba kwa karibu. Amefahamu akaleta toba, hata kama ilikuwa anaendelea kufanya yale mabaya kwa muda mrefu. Lakini Mwenyezi Mungu anatuambia walaisati tauba, na sio toba, lilladhina ya'maluna sayiati, sio toba kwa wale wanaofanya mambo mabaya, hata idha hadhara ahadahumul maut, mpaka inamfikia sasa ndiyo anakufa, anakumbuka kumbe kuna toba. Ndiyo tunasoma katika kisa cha Firaun, mabaya aliyoyafanya na kutambua kwake, ndiyo anakufa, anasema leo nimemuamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, leo nimemuamini Mungu wa Musa na Harun. Pale anaambiwa toba ile haikunufaishi chochote, kwa sababu ulikuwa unatambua na ukatakabar, ukafanya kile kiburi, ukajifanya kwamba wewe ndiyo Mungu. Toba ile haikubaliwi. Sasa toba tunaweza tukazungumza toba na aya zinazungumza toba. Mahiya tauba, toba ni nini? Wa mahiya arkanu tauba, na misingi ya toba ni ipi? Wa mahiya shurutu tauba, na ni zipi sharti za kukubaliwa toba? Ukisoma katika kitabu kimoja kinachohusiana na mambo ya ilmu al-kalam, kitabu cha msomi Nasiruddin Tusi, katika kitabu chake Kashful Murad fi Sharh Tajridul I'tiqad, anatuletea maana ya tauba, maana yake ni nini? Anasema at-tauba hiya an-nadamu ala al-ma'siyati al-mustalzim, ni kule kujuta. Toba ni kule kujuta katika nafsi yako, ukajuta kutokana na yale mabaya uliyoyafanya, kutokana na yale maasi uliyoyafanya, ukajutia katika nafsi yako. Lakini kule kujuta kuwe kumefungamana na al-azmi na kulazimiana ala adami al-audati fil mustakbal, iwe imefungamana na kule kutokurudia, au unalazimiana, unaweka ahadi ya kwamba haya niliyoyafanya ni mabaya, sintoyarudia. Toba ile inakubaliwa, au ndiyo maana ya toba. Yaani ni mtu afikirie katika nafsi yake, aumie katika nafsi yake kutokana na yale mabaya aliyoyafanya, na aazimie ya kwamba sintoyafanya, lakini ikatokea ameyafanya, ni binadamu, ni dhaifu, bado Mwenyezi Mungu anamkubalia toba yake atakaporudi, kwa sababu Mwenyezi Mungu anafahamu ya kwamba mwanadamu ni dhaifu na Allah anajua ya kwamba anaweza akateleza. Ndiyo maana mlango wa tauba ukawa ni wenye kufunguliwa na ni mlango ambao ni wenye kuendelea kwa rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ukiangalia hapa, ni mambo gani ya msingi katika toba? Ni mambo gani ya msingi ambayo yanasimamisha toba ikawa ni toba ya kisawasawa? Ashuur bin nadami alqalbi ala martakabahu min dhunubin wa maasi, Ni kule mtu kuwa na shuur, kuwa na hisia ya yale mabaya aliyoyafanya, yaani akawa anahisi ya kwamba yale mabaya niliyoyafanya kweli nimefanya mabaya. Anahisi katika nafsi yake ya kwamba niliyoyafanya ni mabaya, lakini alazm ala adami alaudati ilaihi, ni kule kuazimia ya kwamba sintorudia yale niliyoyafanya mabaya. Ndugu zangu, madhambi au mambo mabaya ambayo hayamridhishi Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa yanajenga katika moyo wa mwanadamu, yanaweka nukta ambayo hiyo nukta haiwezi kuondoka kiharaka. Na hiyo nukta kama mtu hajafanya zile harakati za kuiondoa, basi itakuwa inaathiri mpaka moyo mzima unakuwa ni sauda, moyo wote unakuwa ni mweusi, moyo wote unakuwa hauwezi ukakubali lolote ambalo ni jema. Utakubali ni jema, lakini leo kesho inarudi pale pale. Kwa hiyo ndugu zangu, tujitahidi tuweze kukumbuka yale mabaya, halafu tukarudi tukaomba toba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ukisoma katika masharti, ni masharti gani yakubaliwe hiyo toba? Masharti yale tunapata katika maneno ya Amirul Mu'minina Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu wa alayhi. Tunayapata yale masharti katika maneno ya Amirul Mu'minina katika khutba au hikam ya 417, alipokuja bwana mmoja katika mazungumzo, halafu akiwepo Amirul Mu'minina Ali ibn Abi Talib wanazungumza, akasema astaghfirullah. Yule bwana akasema astaghfirullah. Ali ibn Abi Talib pale pale akamwambia thaqilatika ummuk atadiri mal istighfar. Na ukichukua neno hili thaqilatika ummuk katika maneno ya Waarabu wanayoyatumia ni dua inayotumika kwa mtu amefanya mabaya, anamwambia vile ni kama dua ya kwamba angekukosa mama yako. Yaani ni kama dua inamuombea mtu afe, ni kama dua ambayo inamuombea mtu asiwepo. Angekukosa mama yako ingekuwa ni bora kuliko wewe kuwepo halafu ukayasema haya. Sasa Amirul Mu'minina anamwambia hivyo, atadiri mal istighfar, unafahamu istighfari ni nini? Sasa anaendelea anasema al-istighfaru darajatul illiyin, istighfari ni miongoni mwa madaraja na miongoni mwa sehemu za watu wema, sehemu za hali ya juu, sio sehemu ndogo, sio daraja dogo, ni daraja la watu wema. Lakini anamwambia wa huwa ismun waqi' ala sittati maani, hiyo istighfari hiyo ipo katika au ni jina linaloangukia katika maana sita. Maana ya kwanza anasema ili ufanye hiyo istighfari uyatekeleze haya mambo sita. Sasa mambo sita hayo ni yapi ya Amira al-Mu'minin? Mambo sita hayo ni yapi? Anasema jambo la kwanza, anasema annadamu ala ma madha, ni mtu kujuta kwa yale mambo yaliyopita ameyafanya, yamepita, sasa anajuta. Kama ni mambo mabaya, nimeomba msamaha, nimeomba toba kwa Allah, lakini je, Mwenyezi Mungu amenikubalia? Na hata kama nimefanya mazuri, yale niliyofanya mazuri Allah ameyaridhia. Anajuta kwa yale mambo ambayo yamepita. Jambo la pili anasema Alazmu ala tarki laudi ilaihi abada, lakini aache au aazimie kuyaacha yote yale aliyoyafanya ni mabaya, kwamba sintorudia tena. Hiyo ni katika kujumuisha majina ya istighfar. Amirul Mu'minina anatuambia. Ya tatu anasema antuaddi ila almakhluqina huquqahum hatta talqa Allaha almasa laisa alaika tabi'atun, ni kule kurudisha haki za watu. Yaani kama kulikuwa na haki ya mtu ipo kwako, ni haki yake, unatakiwa uirudishe. Lakini hapa katumia haki ya viumbe. Inaweza ikawa ni haki ya mwenzako mtu, lakini inaweza ikawa ni haki fulani ambayo unatakiwa uwafanyie, labda ni wanyama wanastahiki, wana haki yao, unatakiwa uwafanyie, uwarudishie, uwape haki yao. Lakini jambo la nne anasema antaamida ila kulli faridhatin alaika dhayataha fatuaddi haqqaha, ni kule urudi halafu utazame ni mambo gani ya lazima ambayo umelazimishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuyafanya, mambo yale hukuyafanya. Sasa yale mambo uyafanye, yale mambo ambayo ulitakiwa uyafanye uyafanye. Kwa mfano wa swala, mtu akapiga hesabu zake akaona kuna kipindi swala fulani sikuziswali, zile swala unadaiwa mpaka unakufa. Kwa hiyo kama haukuswali na unafahamu unatakiwa uzilipe, urudishe ile haki ambayo ni wajibu uitekeleze. Hilo ni jambo la nne. Lakini jambo la tano, Amirul Mu'minina anatuambia antaamida ila lahmi alladhi nabata ala suhti fatudhibahu, ufanye mpango ile nyama yako iliyoota, ile afya yako uliokuwa nayo, ni kwamba ulikula mali ya haramu, ulikula mali ambayo haukustahiki wewe uile. Mali ile ikakufanya ukawa na mwili mzuri, mali ile ikafanya kwamba ndiyo nguzo ya kukua kwako, ukawa na nguvu na afya nzuri. Kwa hiyo unatakiwa ufanye juhudi ule mwili wako uweze kuupa tabu, ule mwili wako uweze kuufanya unarudi unajisafisha. Hapa anatuambia ya kwamba uanze kuhuzunika, utumie muda wako mwingi kwa kuhuzunika ili ule mwili wako ukonde. Hata tulsika aljilda bil'azmi, hapa anasema mpaka ile ngozi yako ikutane na mifupa. Yaani hii siyo kwamba ngozi ikutane na mifupa, lakini ni hali inayotumika kiasi kwamba mtu anahuzunika, anawaza yale mabaya aliyoyafanya, nitafanyaje? Anahuzunika vile mpaka inafikia sasa anakonda mwili wake, zile nyama ambazo zilikuja kwa ajili ya ile mali ya haramu zimeondoka. Lakini leo nani anaweza akafanya vile halafu tukasema astaghfirullah? Kwa hiyo hilo ni jambo la tano. Lakini jambo la sita anasema antudhiqa aljisma ala mataa, uonjeshe mwili wako maumivu ya utiifu. Yaani uanze kuumiza mwili wako, unauumiza lakini katika mambo gani? Katika yale mambo ya kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukajishughulisha na ibada, ukashughulika na kutoa sadaka, ukataabika, unaingia huku na huku, unataabika, unapata tabu, lakini unafanya vile kama ulivyofanya, kama adhaktahu halawata almaasiya, kama ulivyokuwa ukifanya zile ladha za maasiya. Mtu anafanya halafu na huku anapata starehe fulani. Sasa unatakiwa mwili wako uupe tabu katika njia ya taa. Lakini kwa hapa anasema Wa inda dhalika taqulu astaghfirullah. Baada ya haya yote kuwa yamekamilika, ndiyo unasema astaghfirullah. Ndugu zangu, ukiyatazama haya mambo kirahisi unaweza ukasema ni mchezo, lakini kwa wale wanaoyafahamu haya mambo bihakikatihi au bihakikatiha, ndugu zangu, hata kusema astaghfirullah ni tabu sana. Lakini kwa hapa tunaweza tukapata sharti mbili tu. Haya yote aliyoyazungumza Amirul Mu'minina hapa, mambo sita haya tunaweza tukayagawanya katika pande mbili. Upande wa kwanza tunafahamu ya kwamba ni irja'ul huquqa li ahliha, ni kurudisha zile haki ambazo sio haki yako, ile haki ukairudisha kwa wenyewe. Halafu jambo la pili, taadiyatu huquqa al-khaliq subhanahu wa ta'ala, ni kutekeleza zile haki za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tukishafanya hivyo, basi ndiyo tutakuwa tumetekeleza au tumeenda katika njia na masharti ya kukubaliwa toba. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Ndugu zangu, swala la tauba ni zito, na swala la toba ni muhimu, na swala la toba ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo anatutaka tumuombe toba. Kwa hiyo turudi tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala toba, na yeye ndiyo anakubali zile toba zetu, lakini iwe ni toba ambayo ni swadika, ni toba ya kweli, ni toba ambayo sio mtu anasema lakini katika nafsi yake kuna mambo fulani bado ile nafsi haijaridhia. Mtu alete toba ya kisawasawa, alete toba hata lau kama amefanya mengi mabaya, anafahamu na anahisi ya kwamba Allah hawezi kumsamehe, Allah hawezi kuikubali ile toba yake, lakini wewe lete ile toba, Allah atakubalia hiyo toba yako. Kuna bwana mmoja, yule bwana alikuwa ni mtu muovu sana. Wa fi qisasihim, na katika visa vyao tunaambiwa kuna mazingatio. Yule bwana alikuwa ni muovu sana, hakuna kitendo cha ubaya unaweza ukafikiria ila yeye amekifanya. Alikuwa akizini, na Mwenyezi Mungu atuepushe na kitendo kibaya kama kile. Alikuwa akiiba, na Mwenyezi Mungu atutolee zile fikra za kuiba. Alikuwa akisengenya, na Mwenyezi Mungu atutolee zile fikra za kusengenya. Alikuwa akifanya kila aina ya maovu. Bwana yule alikuwa akiitwa Abdul Farrar. Abdul Farrar. Siku moja akaingia katika marqad Amiri al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib, akaingia katika makamu ya Ali ibn Abi Talib alayhi salam. Kila mtu anamtambua huyu bwana ni muovu, huyu bwana hakuna jambo baya ila analifanya. Siku ile anaingia katika makamu ya Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib, halafu akaenda akakaa pembeni ya arifu mmoja, Mulla Abdul Hussein Kuri Hamadani. Akakaa pale, halafu akanyosha miguu kuelekea katika kaburi la Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib. Yani ni mtu hana ihtiramu na kitu chochote. Sasa mbele ya kaburi la Amirul Mu'minin yeye amekaa akanyosha miguu, halafu ameegemea, hana tatizo kabisa, hana tabu. Yani ni kama vile mtu amekwenda kutembea pale, ametembea kule, amechoka, amefika na pale akae.
Sasa kwa dharau akaanza kumzungumzisha shekhe pale ambaye ni arif, lakini yule arifu akamsikiliza, akamuuliza mambo mawili. Akamwambia, masmuk, unaitwa nani wewe? Akasema anaitwa Abdul Farrar. Akasema anaitwa Abdul Farrar. Sasa yule arifu akamwambia, atafiru min Allah am min ar-rasul, wewe ni Abdul Farrar, kwa haya mabaya unayoyafanya, atafiru min Allah am min rasul, unakimbia kumkimbia Mwenyezi Mungu au unakimbia kumkimbia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Unamkimbia Mwenyezi Mungu ambaye ndiye kakuumba, ndiye anakupa rehema zake, ndiyo anakufanya wewe uko hai unatembea. Je, unamkimbia yule au unamkimbia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambaye yeye ni shahid, anayashuhudia yale yote tunayafanya. Yeye ni shahid yauma alqiyama, anayashuhudia haya. Je, unawakimbia hawa? Faqama Abdul Farrar, yule bwana akasimama, kaannahu nar waqaa fi qalbihi, kama vile kuna moto umeingia katika moyo wake, kuna moto umemchoma katika nafsi yake. Akasimama anatembea hali ya kuwa hawezi kutembea vizuri, yaani anatembea anaenda upande, yale maneno yamemuingia pale pale. Je, unamkimbia Mwenyezi Mungu au unamkimbia Bwana Mtume? Yale maneno yakamuingia katika nafsi yake, anatoka anatembea na huku anayarudia yale maneno katika nafsi yake. Atafiru min Allah am min rasul, atafiru min Allah am min rasul. Je, unamkimbia Mwenyezi Mungu au unamkimbia Mtume? Unamkimbia Mwenyezi Mungu au unamkimbia Mtume? Anatoka anayasema yale maneno mpaka anakwenda nyumbani kwake anayasema yale maneno. Yule bwana akaomba toba, toba ambayo ni khalisa, toba ambayo ni safi kabisa, toba ambayo ni ya ukweli. Famata fi lailatihi, akafa usiku ule ule, siku ile alivyotoka pale msikitini na kuyasema yale maneno yakamuingia katika nafsi yake, akarudi kwa Allah akaomba toba. Usiku ule ule yule bwana akafa, akafariki. Sasa kesho yake alimu min ulama, alimu mkubwa ambaye alikuwa akitoa darsa pale katika makamu ya Amirul Mu'minin, siku ile asubuhi anakuja pale akawaambia wale wanafunzi kwamba leo hatusomi, alyaum ta'til, leo hatusomi. Shekhe, kuna nini? Akasema naenda kuzika, adhhab ila dafn, naenda kuzika. Shekhe akaamka anaenda kuzika. Lakini wale mabwana hawatambui, wale wanafunzi wake hawajui shekhe anaenda wapi. Lakini wakasema hatuwezi kumwacha shekhe akaenda peke yake. Wakaenda wanamfuatilia shekhe, wanaenda wanamfuatilia shekhe, anakwenda, wanaona tunakwenda kwenye nyumba ya Abdul Farrar, tunakwenda kwenye nyumba ya bwana muovu. Kaanza kumwambia shekhe, wapi? Shekhe ametulia. Shekhe mpaka anafika kwenye ile nyumba ya Abdul Farrar, halafu kwa bahati mbaya hakuwa na mtu, watu wote wamemkimbia maskini ya Mungu kwa yale mabaya yake. Shekhe anafika pale, wale wanafunzi wake wanaanza kumwambia shekhe, vipi namna hii, mahadha, huyu ni muovu bwana, vipi shekhe? Akawaambia la taalamun, hamfahamu. Nimeota katika njozi Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi Ameniambia kwamba niende nikamzike Abdul Farrar, niende nikamzike Abdul Farrari, amekufa akiwa amefanya toba, taubatan sadiqa, taubatan khalisa, amefanya toba ya madakika machache tu, na Mwenyezi Mungu akamchukua, na Mwenyezi Mungu amemkubalia ile toba yake, nenda kamzike. Akaenda kumzika. Lakini katika visa kuna ibra, tunaweza tukapata ibra katika kisa hichi ya kwamba mtu asije akazania kwa yale mabaya Allah hawezi kunisamehe. La, urudi uombe toba ya kisawasawa, toba ya kweli, Allah atakukubalia. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ali. Allahumma salli wa salli ala amiril mu'minin wa qa'idil ghurril muhajjalin Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Wa salli ala sayyidatina wa maulatina Fatimati Zahra salawatullahi wa salamuhu alayha. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Wa salli ala sibtay rahma Al-Hasan wal Husayn sayyidai shababi ahli al-janna salawatullahi wa salamuhu alayhima. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Wa salli ala tis'ati al-ma'sumin min dhurriyyati al-Husayn Zainul Abidin Ali wal Baqir Muhammad was-Sadiq Ja'far wal Kadhim Musa wal Ridha Ali wal Jawad Muhammad wal Hadi Ali wal Hasan al-Askari wal Qa'im al-Hujja al-Mahdi alladhi lawlahu lasakhat al-ardu bi ahliha. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma inna natubu ilayka faqbal tawbatana ya Allah. Allahumma inna natubu ilayka faqbal tawbatana ya Allah. Ya Allah ya Allah tub alayna ya Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.